Okay, tunasonga mbele na episode ya 18 ya mashine safi wanaita The Moon That Embraces the Sun. Tuliishia hapa wakati mfalme yupo anaangalia TV ya zamani akiwa na binti Yeoni bila kujua kwamba Prince Kim alikuwa anawaangalia. Sasa Prince Kim anapoondoka, anaondoka akiwa na huzuni sana, na anapofika mbele anakutana na Kimuuni, anamuuliza kama alikuwa anafahamu kuhusu hili jambo. Ina maana wanafanana kiasi hicho? Hivyo ndivyo mfalme alivyosema kwamba wanafanana. Na kwa nini haukuniambia baada ya kumuona huyu binti mtukufu? Prince Kim anasema hamna shida, najua umeshakuwa mtu wa mfalme, lakini jambo hili limemuumiza sana mtaalam. Yaani kiukweli Prince Kim ana maumivu makali moyoni, anaona kama vile hana bahati. Sasa inafika usiku na tunamwona mfalme akiwa na binti Yeoni wapo njiani wanaelekea jumba la kifalme. Lakini wakiwa njiani, mfalme analalamika kwamba ile story kwenye TV ni ya uongo. Anasema inawezekanaje mwanamke ampende mfalme bila kujua kwamba ni mfalme? Yule mwanamke lazima alikuwa anafahamu kwamba yule ni mfalme, maana mfalme ukimuona tu huwa anakuwa na muonekano wa kifalme. Sasa anasemaje kwamba alikuwa hajui? Ile story ni ya uongo, na aliyeandika ile story anatakiwa akamatwe, awekwe jela. Muda wote akiwa anaongea, binti anamwangalia tu. Kwa nini unaniangalia hivyo? Binti anasema kwamba sisi ni binadamu na kwa sababu hiyo basi yote yanawezekana. Nini? Anasema hisia za upendo kati ya watu wawili ni jambo ambalo huwezi kulielezea kwa akili ya kawaida. Mfalme akaona, hey, huyu binti mbona kila kitu anakimaanisha, kila kitu anakichukulia serious. Sawa. Hata hivyo nimeenjoy kwa sababu yako, na kuhusu pesa yako nitakulipa, wala usijali. Yeoni anasema hamna haja ya kunilipa. Mimi ni mfalme, siwezi kuishi na madeni. Kwa hiyo pesa yako lazima nitakulipa. Hata hivyo tutakutana tena. Haya bana, mfalme ndo anamuaga binti kihivyo. Ni muda wa kuagana, maana hawezi kuingia pamoja jumba la kifalme, lazima kila mmoja aingie kivyake. Kwa hiyo mfalme anaondoka. Wakati huo binti anasema moyoni kwamba kuanzia siku ya leo sitaweza kukulinda tena mfalme, naomba unisamehe, lakini muda wangu wa kuondoka jumba la kifalme umefika. Haya basi, binti anaondoka taratibu, anaelekea ziliko nyumba za mashaman. Lakini akiwa njiani, si ndo anakumbuka kilichomleta nje ya jumba la kifalme, ndio anamkumbuka Junchuli. Sasa anapogeuka hivi, inasikika sauti ya Prince Kim. Anasema Junchuli amesharudi jumba la kifalme. Mtaalamu huyu hapa. Anasogea karibu, anamuuliza lakini mbona umechelewa sana? Maana nimempeleka Junchuli, lakini alipofika tu wakamshika masikio wakamvuta ndani. Ina maana mtu aliyemsaidia Junchuli ndio ni mimi? Alikuja kunitafuta maana alikuwa hana pa kwenda. Hey, yani mimi maarufu. Ina maana barua ilivyosema ni mwanaume handsome gentleman, huyo mwanaume ndio wewe? Prince Kim anasema Junchuli ndo kaandika hivyo. Hey, yule dogo. Yaani kumbe macho yake anajua kuona. Binti anasema kwamba nilidhani labda amekutana na matapeli huku, kwa hiyo nilikuwa na wasiwasi. Prince Kim ana enjoy tu. Yeoni anasema haya basi, niseme tu asante kwa kila kitu, ufike nyumbani salama. Binti baada ya kuaga anageuka, anaanza kuondoka, lakini mtaalamu anamuuliza, huyo mtu aliyekuchelewesha ni nani? Nani aliyekufanya umsahau mpaka Junchuli? Abe, Prince Kim anasema kwamba kuna mtu amekuchelewesha kuja kumuona hata mdogo wako. Kwa hiyo ningependa kujua huyo mtu ni nani? Binti hana majibu, anabaki anamwangalia tu usoni. Prince Kim anasema kwamba mara ya kwanza nilikata tamaa nikamwachia mfalme kila kitu. Una zungumza kuhusu nini? Prince Kim anasema safari hii hawezi kubaki anatazama tu, hawezi kukubali. Mheshimiwa, mtaalamu anamuaga binti, anasema tutaonana tena, lakini Yeoni hajamuelewa anachomaanisha. Sasa anapoondoka binti anamuita, lakini Prince Kim hageuki, anaondoka.
Haya, upande wa pili ndani ya jumba la kifalme. Sasa huku ndani Enuchi analalamika, anasema mfalme, kwa nini unanifanyia hivi? Unanitoroka toroka kila siku eh? Mimi nifanyeje mimi? Si nimesha kuomba msamaha, lakini ndio umeniomba msamaha, lakini mimi ni binadamu pia, nina hisia. Nimepanda mpaka juu ya bati kukutafuta, nusu nianguke nivunje mguu, lakini si haujaanguka. Ndio sijaanguka, lakini mfalme, nioneage hata huruma mimi mfanyakazi wako eh? Usinitoroke kama hivyo, unanipa pressure, ugonjwa wa moyo. Sasa mfalme anamshika mikono maana analalamika, utafikiri ni mke wa mfalme bana. Mfalme, kwa nini unanishika mikono? Sogea, sogeza mikono yako ya moto kwenye kifua changu. We mfalme, naomba niende jikoni nikawaambia kuandalia chakula cha jioni na vinywaji. Si una njaa mfalme? Enuchi ameona mambo gani tena haya? Naomba uniachie. Mfalme kumwachia hivi, we hey, mambo gani tena haya tunafanyiana? Lakini mfalme kafanya makusudi ili kumuondoa hapa, maana si anamfahamu. Enuchi anaziogopaga sana hizi habari. Haya, sasa upande wa pili tunamuona shamani mkuu akiwa na binti Yeoni. Anamwambia kwamba kesho ndio siku ambayo Yeoni anatakiwa kuondoka, na anamwambia kama unaondoka inabidi uende mbali sana na hapa. Lakini binti yupo kimya. Mbona hausemi kitu? Sasa Yeoni anakumbuka maneno ya mfalme kwamba wataonana tena. Mama, naomba leo nimhudumie mfalme kwa mara ya mwisho. Kwa nini? Kwa nini unabadilisha maneno yako tena? Binti anasema sio kwa ubaya, nataka tu nimuage kabla sijaondoka. Kwani wewe na mfalme mna uhusiano gani mpaka mwanze kuagana? Kwa kuwa umeamua kuondoka, fanya haraka na uondoke. Nina jambo la muhimu la kumwambia mfalme mama. Baada ya kumuaga mfalme na kuahidi nitaondoka. Kwa hiyo nakuomba kwa leo tu niruhusu niende. Nakuomba sana mama. Sasa hapa inakuwaje? Shamani mkuu anamruhusu au anamkataza? Wakati huo upande wa pili huku tunamuona Malikia. Malikia anaishi maisha bila amani. Yaani tokea amesikia habari za huyo shamani, moyo wake unakosa amani kabisa. Sasa leo anaamua kufanya maamuzi magumu. Leo anaamua kwenda kumuona huyo shamani. Ni nani na anafanana na nani? Sasa leo binti akiwa anaelekea kwa mfalme, anakutana na Malikia. Walinzi wanashtuka, mnaelekea chumbani kwa mfalme? Ndiyo mtukufu Malikia. Sasa Malikia anamwangalia binti, anamsogelea. Huyu ndo anayemnyima usingizi. Nimekuja mpaka hapa kwa sababu nina jambo nalohitaji kukwambia. Kwa hiyo jifunue uso wako. Haujanisikia nilivyosema? Hawezi kufanya hivyo mtukufu. Huyu binti ameitwa na mfalme. We binti, hujanisikia nilivyosema? Kwa nini hautaki nione uso wako? Sasa binti anajifunua bana. Malikia anahitaji kumuona, lakini kumbe leo amekuja binti tofauti. Malikia anamuona, binti mwenyewe ndio huyu, mpaka anacheka yani. Sasa mfalme akiwa anajisomea kitabu huku anamsubiria binti, anamsikia binti anaingia, anamuuliza, mbona leo umechelewa sana? Ni muda mrefu umepita tokea muda ambao ulitakiwa huu. Sasa mfalme kuangalia mbele, anakuta sio binti, kaja Malikia mwenyewe. Bwana bwana, yani hawa ni mume na mke, lakini ni kama mbingu na ardhi. Unashangaa kwa sababu haukutegemea kuniona? Naomba uniambie unafanya nini hapa? Ni kitu gani ambacho umekuwa ukijaribu kukificha kwa muda wote huu? Kwa hiyo nimekuja ili niweze kufahamu hicho kitu, na tayari nimeshakifahamu. Tulipokutana kwa mara ya kwanza ndani ya kile chumba, uliniangalia hivi hivi kama unavyoniangalia sasa hivi, na ilikuwa ni kwa sababu ulikuwa unamsubiria mtu mwingine tofauti na mimi. Mara ya mwisho tulipoonana, niliamini wewe ni mwanamke msikivu, lakini kumbe nilikosea. Maana nakumbuka nilikwambia tusionane sehemu yoyote mpaka pale itakapofika ile tarehe ya kukutana. Ni kitu gani? Ni kitu gani ambacho kinakuvutia kwa huyu binti? Ni kitu gani kuhusu huyu binti ambacho anafanana na yule binti wa miaka 8 iliyopita? Malikia, sawa, muweke moyoni mwako. Awe ni binti, awe ni mzee, awe ni irizi, awe ni mtu, wewe weke tu moyoni mwako. Kuanzia leo mimi sijali tena. Maana si uliniambia kwamba kamwe siwezi kupata moyo wako. Mimi wala sijali, kwangu hata haina maana. Malikia, lakini Kamwe usije ukasahau kitu kimoja. Haijalishi moyo wako umempa nani, haijalishi ni nani amekaa moyoni mwako. Mama wa ufalme huu ni mimi hapa. Si unalijua hilo? Hiyo nafasi pembeni yako ni nafasi yangu mimi, sio ya mtu mwingine. Kwa hiyo nategemea mfalme utaukubali uhalisia hivi karibuni. E bana, Malikia ameamua kutoa yake ya moyoni leo. Kamfungukia mfalme kila kitu bana. Hicho kiti pembeni yako ni cha Malikia bana, cha kwangu mimi, sio cha mabinti zako hao. Waache wakae moyoni huko, mimi nakalia cheo. Na anapotoka anamwambia binti kwamba ingia ndani, mfalme anakusubiria. Yaani leo kama bahati yaoni ajaja, maana sijui ingekuwaje. Enuchi anachoka tu yani. Dah se. Sasa huku ndani mfalme anamsubiria binti aingie, na binti anaingia ndani, anafika ndani anajifunua. Sasa mfalme anamwangalia hivi, anashangaa, huyu nani tena? We ni nani? Mimi ni ilizi yako mpya. Nimeagizwa nije nikuhudumie. Kwa hiyo ilizi yangu ya zamani iko wapi? Ile ilizi imeshamaliza kazi yake. Kwa hiyo inaondoka jumba la kifalme hivi karibuni. Mfalme ndo anasikia inaondoka jumba la kifalme hivi karibuni. Huyu binti ana maana gani? Haya bana, upande wa pili tunamuona Yeoni anajiandaa na safari ya kuondoka. Ina maana shamani mkuu alimkatalia ombi lake. Seoli anasema uso wako ni kama vile unataka kulia. Yaani mama singekuruhusu tu uende ukamwage mfalme. Yaani ana roho mbaya. Lakini ghafla shamani mkuu anafika, anamwambia binti abadilishe nguo. Binti anashangaa, hii kuna nini tena? Sasa kumbe mfalme ameagiza binti apelekwe, hataki irizi nyingine, anataka irizi yake. Kwa hiyo binti anajiandaa na Enuchi anampokea. Wakati huo mfalme huku anazunguka tu kushoto kulia, kushoto kulia. Na binti anapofika anamkuta mfalme ana hasira. Yaani mlango unapofungwa tu binti anaulizwa, ni nani aliyekuambia unaruhusiwa kuondoka? Niambie, ni nani aliyekupa ruhusa kuondoka? Kazi yangu imeisha, kwa hiyo ni muda wangu mimi kuondoka. Nani amesema kazi yako imeisha? Unayemhitaji kwa sasa sio mimi mfalme. Kwani ni nani aliyeniambia anaweza kuyaondoa maumivu ya moyo wangu? Mimi siwezi kuwa huyo mtu mfalme. Nakumbuka ulisema unaweza kunisaidia ili niweze kulala usiku vizuri, lakini uliniambia nikae mbali na wewe, sikukwambia ukae mbali pia. Mfalme anamaanisha kwamba usikae karibu wala usikae mbali, kaa katikati bana. Kaa uvuguvugu. Wewe vipi? Maneno yako yapo sahihi. Mtu ninayemtafuta kama ni yule binti au kama ni wewe, mimi bado sijui. Kwa hiyo naomba usubirie mpaka nitakapojua. Lakini kabla sijajua hizi hisia ni kwa ajili ya nani, usisubutu kwenda mbali na mimi. Hiyo ni amri. Yaani mfalme anamaanisha kwamba binti asiondoke, maana amechanganyikiwa. Hajui kama hizi hisia ni kwa ajili ya binti au kwa ajili ya yule binti wa zamani. Inamchanganya mfalme. Haya bana, siku inayofuata kwa Malikia. Leo anapewa taarifa na mama yake na mfalme kwamba siku ya mfalme na Malikia kukutana imesogezwa karibu, bado siku 4. Na hii ni habari njema sana kwa Malikia. Anaambiwa kwamba hii siku imechaguliwa na viongozi wa imani, ni siku ambayo miungu itawapatia baraka ya kupata mtoto. Kwa hiyo anamsihi kwamba asiyasikilize maneno ya watu, bali kwa muda huu aanze kujiangalia afya yake, hakikisha ile siku inapofika awe na afya njema. Malikia anasema sawa mama, nimeshakuelewa unachokisema. Haya bana, hii ni habari njema sana kwa Malikia. Hata anapotoka anasema moyoni kwamba mfalme, safari hii uchomoki, maana mara zote unasingiziaga ugonjwa, lakini safari hii huna cha kusingizia. Sasa anamuita mfanyakazi wake, anampa maagizo kwamba aende akamuite baba yake, maana kuna mazungumzo ambayo anataka wazungumze. Haya, upande wa pili huku tunakutana na magaidi, wazee wa mipango.
Waziri wa fedha analalamika kwamba yani jana nimelewa mpaka nimeamka asubuhi nimelewa, pombe haijaisha kichwani, nimekuja kazini na pepesuka tu hapa yani. Hivi mtu akiniona hawezi kunishtukia kweli? Sasa mwenzake anamwambia inabidi upunguze pombe bana. Hivi kwamba huoni kuwa umri wako umeenda? Hebu niangalie mimi. Mimi niko safi tu. Wewe unamwambia nani amezeeka wewe? Eh? Mimi bado kijana bana. Oh, vipi? Sasa hawa wakiwa wanabishana, kuna kitu mzee anakiona hapa. Sasa huyu anasogea, mzee, kuna shida gani? Nyie tangulieni, nitakuja baadaye. Sawa. Oya, twenzetu. Sasa mzee anajiuliza kuna nini? Yaani mzee yupo makini, ni hatari. Na baada ya kufika hapa anauliza, mbona watu wako bize sana? Sasa anaambiwa kwamba jana mfalme alikuja hapa akavuruga kila kitu. Kwa hiyo sasa hivi wanapanga vitu upya. Umesema mfalme? Sasa kuna taarifa inakuja kwamba kuna baadhi ya dokumenti hazionekani, zimepotea. Nini? Hiyo inawezekanaje? Zimepotea dokumenti ngapi? Kama 4 za miaka 8 iliyopita. Mzee anashtuka, miaka 8 iliyopita. Nenda katafute vizuri tena. Mzee ameshtuka, miaka 8 iliyopita walimuua binti. Kwa hiyo hiyo sio nzuri kabisa hiyo. Sasa huyu mfanyakazi anarudi tena huku, anashangaa hii anazikuta. Lakini mbona hizi hazikuwepo hapa? Lakini kumbe mtaalamu kimuuni amezirudisha. Na baada ya kurudi mfalme anamwambia kazi nzuri, maana tungechelewa kidogo tu. Wale wapuuzi lazima wangetushtukia. Sasa mfalme anasema kwamba kuanzia leo inabidi tuwe makini, maana sitaki ule mzee atushtukie. Lakini muda huo kuna taarifa inakuja. Enuchi anafika anasema, mfalme, kuna shida. Kuna nini? Enuchi anasema kwamba Enuchi wa mfalme aliyepita amejitoa uhai, amejinyonga. Na hii ni habari mbaya kwa mfalme, maana alikuwa anamsubiria aje ili waweze kuzungumza. Na kama unavyoona nyumbani kwa Enuchi kumejaa watu, kuna msiba hapa. Enuchi wa mfalme aliyepita amejinyonga. Na mzee mwenyewe ndio huyu hapa wanamshusha. Sijajua kama ni kweli amejiua mwenyewe au kuna watu wamefanya mambo yao hapa. Sasa huku mfalme hii habari inamfanya anawaza sana. Anajiuliza kwamba ni kitu gani hicho ambacho unakificha mpaka unatoa maisha yako mwenyewe. Kuna siri gani nzito kiasi hicho? Mfalme, ni muda wako wa kula chakula cha mchana. Mfalme bado anawaza, anasema hapa lazima kuna siri imefichwa. Sasa anamwagiza Enuchi kuna mtu aende akamwite, na anamwambia kwamba hii hapa ni siri, yani haitakiwi mtu yoyote afahamu. Umeelewa? Nimekuelewa. Basi Enuchi anaenda kumchukua huyo mtu ambaye ndo huyu hapa, anamleta kwa mfalme. Anapofika hivi anaangalia mbele, anamuona mfalme, anashtuka haraka haraka anasujudu. Mfalme anamuuliza, unanikumbuka? Nawezaje kumsahau mfalme mtukufu? Mara ya kwanza kukuita ulikuwa ni mwalimu wa kawaida, sasa hivi naona umekuwa kiongozi. Ni jambo ambalo limenipa furaha sana. Asante sana mfalme. Sasa mfalme anamuuliza kwamba unafahamu kuwa Enuchi wa mfalme aliyepita amejinyonga? Anasema nafahamu, na pia nimetoka napewa kazi ya kufanya uchunguzi wa kifo chake. Au mfalme ndo amenipatia hiyo kazi? Naona bado upo sharp sana. Sasa mfalme anasema kwamba nakupatia kazi. Wakati unachunguza kifo cha Enuchi aliyepita, nataka pia uchunguze kifo cha binti aliyefariki miaka 8 iliyopita. Lakini uchunguzi wa kifo cha huyu binti itakuwa ni siri yangu mimi na wewe. Usimwambie mtu yoyote yule. Kwa hiyo ina maana hii ni kazi ya siri, anatakiwa achunguze aje aripoti kwa mfalme. Haya, tunakuja upande wa pili kwa mwalimu Heo na mke wake Princess. Na tunamuona mtaalam anasoma kitabu na huku mbele yake amekaa mke wake Princess kichaa chizi kapenda. Mtaalamu anamuuliza, mbona unaniangalia hivyo? Anasema unakuwa handsome sana unaposoma kitabu. Sasa mtaalamu anatabasamu. Binti anasema yani ukitabasamu ndio unaniua kabisa mimi mwenzio. Naona aibu bana, acha kuniangalia. Binti anasema lakini mme wangu, hicho kitabu utakiangalia mpaka saa ngapi? Eh? Mbona mimi huwa uniangalii kama unavyokiangalia kitabu? Yaani mpaka natamani mimi ndo ningekuwa ni hicho kitabu. Sasa Princess anapata idea. Anasema au nijiandike maandishi mwili wangu wote. Nikifanya hivyo utaniangalia na mimi, si ndio? Mtaalamu anamwangalia, anatabasamu. Hilo ni wazo la binti la jicholechole maandishi ili mtaalamu amwangalie kama kitabu. Sasa mfanyakazi wake anamwambia kwamba hayo maandishi yatakusumbua sana kuyafuta. Sasa binti anageuka hivi, kumbe muda wote huu ni mawazo ya binti. Nini hiki unafanya?
Unaniharibia mawazo yangu bana. Alikuwa anaelekea kuniangalia usoni. Yaani ni muda mrefu tokea ameondoka. 1, 2, hivi ni siku 2 tu. Yaani ubinti ameshapenda, amejipa limbwata yeye mwenyewe. Sasa anayakumbuka maneno ya Mwalimu Heo kwamba nikiondoka umwangalie sana mama, natakiwa kumsikiliza mme wangu. Kwa hiyo anainuka anaenda kumwangalia mama. Mama, naingia ndani sawa eh? Sawa princess, ingia tu ndani. Sasa binti anaingia, yani muda wote ana furaha tu yani. Sasa anasogea karibu na mama, anamuuliza, mama, kwani ulikuwa unafanya nini? Kuna barua ambayo nimetumiwa na Queen Dawaga, ndio nilikuwa naisoma. Bibi katuma barua? Hiyo barua inasemaje? Anauliza, unaendeleaje na hali? Kingine, siku ya mfalme na malikia kukutana. Anasema kwamba imesogezwa karibu. Siku ya kukutana? Wamesema itakuwa lini? Amesema itakuwa ni baada ya siku 4. Binti anashtuka, siku 4? Anasema mama, nahitaji kwenda kusalimia jumba la kifalme. Kwenda hamna shida, lakini mbona ghafla kuna tu vitu fulani nataka niende nikamfundishe malikia. Kwa hiyo ngoja basi mimi niende, tutaonana baadaye. Yani princess yupogo juu juu, yani mambo yake ni sharp sharp kama mtoto. Sasa baada ya kufika huku anaanza kumwandikia malikia maelekezo. Ukitaka mtoto wa kiume kula mboga za majani, tuone unatakiwa ulalie upande wa kushoto. Hey, yani princess ni tatizo. Haya, tunakuja upande wa pili sasa. Mfalme bado anawaza, anajiuliza hii ni siri gani kubwa kiasi kwamba mtu anajitoa uhai wake yeye mwenyewe. Hii siri inaonekana ni siri moja kubwa sana. Na akiwa anawaza, anapewa taarifa kwamba kuna wageni, waruhusu waingie. Basi wanaingia ndani, ni maprofesa watatu wakiwa na daktari mmoja. Wanaingia ndani, wanatoa heshima na wanasema, kwanza kabisa mfalme, tunahitaji kuipima afya yako. Basi mfalme anampatia mkono daktari ili aweze kucheki afya yake, na dokta anatoa ishara kwamba mfalme yuko sawa. Mfalme anawacheki, anasema mbona siwaelewielewi nyie? Hebu niambieni nini ambacho kimewaleta leo hapa? Sasa wanampatia mfalme kitambaa, ndani yake kuna ujumbe. Hiki nini tena? Hiyo ndio tarehe yako ya kukutana na malikia mfalme. Mfalme anaichukua, anaifungua. Tarehe gani tena? Bado siku 3. Ndiyo mfalme, bado siku 3. Ile siku njema iweze kufika. Ndio ile siku ambayo wewe na malikia mnakutana pamoja usiku. Tumepima na hali ya hewa mfalme, itakuwa hali ya hewa nzuri kabisa. Yaani kusema ukweli mfalme, ile siku iko vizuri kabisa, yani ni kama vile imechaguliwa na miungu mfalme. Na pia ni jambo jema kuona hali ya mfalme imeimarika tena, mfalme umepona. Hapana, mimi bado naumwa, sijapona. Samahani mfalme, lakini hali yako inaonekana umepona kabisa. Nimesema naumwa, sijapona. Lakini siku zimeshakaribia mfalme, inabidi ufanye hili jambo. Ni kweli mfalme, hii siku iliyochaguliwa ni siku nzuri sana. Usikubali mfalme hii siku ipite hivi hivi. Ina maana mjanisikia nimesema mimi bado naumwa. Kwa hiyo ondokeni, acheni kumsumbua mgonjwa. Mfalme anawatimua, anasema waache kumsumbua mgonjwa bana. Yeye ni mgonjwa, anaumwa, mwili wake hauko sawa. Kwa hiyo inabidi watoke, wanamwacha mfalme mwenyewe mgonjwa. Haya bana, upande wa pili huku tunamuona Malikia akiwa na baba yake mzazi. Wamekutana, kuna mazungumzo kidogo, wanataka kupanga sheria. Malikia anasema kwamba sio mara ya kwanza kwa mfalme kukataa tarehe ya kukutana. Kwa hiyo jambo hili halijamshtua, lakini juhudi zetu zitakuwa hazina maana tena. Sasa una maana gani hujashtuka? Safari hii lazima tufanikiwe. Tutafanikiwa vipi sasa, au kuna njia umeipata? Hapa nilipo namfikiria Shamani. Hata hivyo njia yetu ni Shamani. Unamwongelea wa nini huyo? Unajua mfalme anafahamu kuhusu uwepo wa ilizi chumbani kwake. Una maana gani? Ilizi si inaingia akiwa ameshalala. Malkia anasema kwamba ndio maana nina wasiwasi, maana kawaida mfalme huwa amruhusu mtu yeyote karibu yake. Tofauti na Kimuuni na Enuchi, hakunaga mtu anayemsogelea mfalme, lakini maajabu ni kwamba anamruhusu pia Shamani. Unadhani hii ina maana gani? Lazima kuna kitu katikati hapa. Kitu gani? Anampenda. Kama ni kweli, hatuwezi kukaa tunaangalia tu. Tutafanya nini sasa? Kwanza Tumzuie mfalme kukutana na huyo shamani. Hapana, usifanye hivyo. Subiria, tuache pamoja mpaka itakapofika ile siku ya kukutana na mfalme. Nakumbuka uliniambia kwamba hii ndoa haikufungwa kwa ajili ya upendo, na ulichokisema ni sahihi, lakini kwa sasa nitautumia upendo wake kama njia ya kupata ninachokitaka. Mzee mpaka anashangaa, binti yangu mbona amekuwa hatari? Kwa sababu amesema siwezi kuupata upendo wake, nitautumia upendo wao. Haya, upande wa pili tunamuona binti Yeoni akiwa amekaa chini ametulia, anakumbuka maneno ya mfalme kwamba haruhusiwi kuondoka mpaka pale mfalme atakapojua kama hisia zake ni kwa ajili yake binti au kwa ajili ya binti aliyefariki zamani. Kwa hiyo anatakiwa aendelee kuwepo hapa. Sasa binti anapoinuka hivi, anaingia chumba cha pili, anawakuta wenzake wanashangaa vitu hapa, vitu kibao. Junchuli anamwambia njoo uone, kuna zawadi yako kubwa. Anaangalia hivi, anaona kuna vitu kibao, yani kuna urembo, vitu vya kishaman, yani vitu kibao. Hawa mashamani wengine wana enjoy tu. Kuna kengere, sijui nini, vitu vya kurogea watu. Bana. Sasa binti anauliza Junchuli, nani ameleta hivi? Junchuli anasema subiri, kuna barua kabisa hapa. Vimekuja na barua hivi. Yeoni anafungua barua, anakutana na swali. Vipi, umeipenda zawadi? Naamini kwamba hivyo vitu vitakusaidia kwenye mambo yako ya kiroho. Kutoka kwa Handsome Boy Gentleman. Na baada ya kuisoma, anamkabidhi Seori, anaenda kumtafuta huyu mtu. Huyu binti mwingine anaona wivu, yani mbona huyu ana bahati sana. Binti anatoka mpaka huku nje, anamtafuta huyu mtu yuko wapi? Vipi, unanitafuta mimi? Na kumbe mtaalamu wa kuwa mbali anajitokeza, alafu anamsogelea binti, anamuuliza umezipenda zawadi? Maana nilikuwa sijui nikuchukulia nini kule sokoni, kwa hiyo nikachukua mambo yote ambayo yanahusiana na ushaman. Kwa nini unafanya hivi mtukufu? Nani mimi? Mimi ni shamani tu. Si ndio maana nimekupa zawadi za mashamani? Na kuuliza kwa nini umeniletea hizi zawadi? Unaniuliza kwamba hujui? Nauliza kwa sababu sijui, kwa sababu nakupenda. Yeoni anashtuka. Mtaalamu anamwambia mimi nakupenda wewe. Utani wako unavuka mpaka. Huu sio utani. Kama sio utani ni kitu gani hiki? Kama mwanaume akimpenda mwanamke, hiyo inakuwa ni kitu gani? Unafahamu kitu gani kuhusu mimi kilichokupelekea mpaka ukavutiwa na mimi? Mtaalamu anasema kwamba uliniambia nisifiche huzuni yangu nyuma ya tabasamu, maana kama nikifanya hivyo na udanganya moyo wangu. Kwa hiyo maneno yako wewe ndio yamenitia mimi nguvu ya kuendelea mbele. Ni kweli kuna mwanamke nilimpenda zamani, lakini kwa sasa moyo wangu unakuangalia wewe. Aisee, mtaalamu anafunguka mbele ya binti kwamba anampenda. Wakati upande wa pili huku tunamuona shamani mkuu yupo kwenye ibada. Anasema kwamba kuna kitu anakihisi, anaona kama kutatokea machafuko. Anasema hivi karibuni anaona kuna damu zitamwagika. Haya bana, siku inayofuata ndani ya jumba la kifalme, mfalme anafoka, anauliza unataka nirudie mara ngapi kukwambia kwamba mimi bado naumwa? Lakini unaonekana mzima. Labda kama kuna sababu nyingine. Ina maana unamaanisha mimi nasema uongo? Sasa mzee anasema kwamba irizi imekuhudumia kwa takribani siku 20 sasa. Irizi inahusika vipi na hili jambo? Inaonekana irizi haijafanya kazi. Na kuuliza haya mambo yanahusiana vipi? Mzee anasema kama bado unaumwa, ina maana irizi imeshindwa kufanya kazi yake, na kama imeshindwa kufanya kazi yake inatakiwa ipewe adhabu. Mzee anamaanisha kwamba kama irizi haijafanya kazi, ina maana inatakiwa iuawe, maana irizi ambayo haifanyi kazi haina faida. Sasa na huu ndio mpango ambao walipanga na mwanae kwamba watumie upendo wa mfalme kwa huyu shaman ili waweze kufanikisha mpango wao. Ina maana mfalme akikataa kukutana na malikia, shaman inabidi auawe, na ili kumuokoa shaman inabidi akutane na malikia. Na hiyo ndo plani yao bana, hiyo ndo plani waliopanga ya kigaidi. Na hapo mfalme hawezi kuchomoka bana, hiyo clutch ngumu sana hiyo. Hapo amekamatika hapo. Mfalme anabaki anatoa macho tu, anamwangalia mzee. Basi upande wa pili huku tunaona mashaman Wanafanya usafi. Yeoni naye anafanya usafi, lakini akili yake yote anamuwaza mfalme. Anamkumbuka mfalme hivi, anabaki anacheka peke yake. Junchuli amedeki, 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 amechoka. Anainuka, anasema dada, tumeshadeki asubuhi, kwa nini tunadeki tena? Sasa anampiga konzi, anamwambia leo ni siku ya malkia na mfalme kukutana, lazima ufalme mzima uwe msafi. Sasa Yeoni kusikia hivi anashtuka, siku ya mfalme na malkia kukutana, na hizi habari kwa Yeoni zinakuwa ni habari mbaya, sio habari nzuri kabisa yani. Na huku Enuchi anamwambia mfalme kwamba inabidi tu ukubali kwa ajili ya usalama wa Shaman, maana hata hivyo kupata mrithi sio jambo baya. Kwa hiyo kama ukikubali utakuwa umemwokoa binti na pia utapata mrithi. Mfalme anakuwa mkali, lakini Enuchi anamwambia ukweli kwamba hapa tumekamatika, hatuna ujanja. Ina maana mfalme apende asipende inabidi tu akubali. Basi usiku unafika, mfalme anaandaliwa. Ingekuwa ni wabongo hapo. Wabongo hii ni fursa hii, lakini mfalme anakataa bana, wanamlazimisha, wanamlazimishisha, wanampa mpaka supu ya pweza apige kabisa ili mambo yakae sawa. Huku malkia naye wanamwandaa, wanawavika nguo ambazo wanaenda kuzitoa. Sasa sijui za nini sasa. Basi mfalme anaenda mpaka chumbani kwa malkia. Malkia anamsubiria baba watoto afike, waanze kutengeneza watoto wakawanunue hospitalini. Na muda wote huu binti yupo nje huku moyo wake ni mzito. Lakini Prince Kim hayupo mbali. Mbona unaonekana ni kama una huzuni sana? Anamuuliza binti, maana macho yake yanataka kutoka machozi. Kwa nini umekuja hapa? Au ni kwa sababu mfalme na malkia wanakutana? Naomba uondoke. Kumbuka huyu ni mfalme wa Joseon. Anachokifanya leo usiku ni majukumu yake kama mfalme. Nafahamu hilo. Kama ukimpenda mfalme utaishia tu kuumizwa huo moyo wako. Nalifahamu hilo pia. Sasa kwa nini unalia? Kwani haiwezi kuwa mimi? Binti kusikia hivi kwanza anamwangalia mtaalamu. Kwani haiwezi kuwa mimi? Aisee. Wakati huo upande wa pili huku mfalme anamwambia malkia, hatimaye unaenda kukipata ambacho unakitaka. Malkia anasema una maana gani kwamba mimi ndo ninayekitaka hichi kitu? Maana kwa mimi ninavyofahamu nchi nzima inataka hichi kitu kitokee na wala sio mimi peke yangu ninayetaka. Wakati huo upande wa pili huku, kwa nini usinichague mimi? Binti anasema naomba uondoke, lakini Prince Kim bado anang'ang'ania. Anasema yupo tayari kwa lolote, hata kupoteza uprinsi wake hajali, kama tu itamsaidia kumpata binti. Yaani kiufupi mtaalamu anampenda sana binti, lakini binti naye anampenda mtu mwingine. Unampenda huyu naye kampenda mwingine, naye mwingine kampenda mwingine. Mtaalamu anamuuliza, kwa nini usiache maumivu yote haya ukimbie na mimi? Wakati huo binti anatoa machozi ya kutosha. Anafanyeje hapa? Sasa huku ndani wakiwa wamekaa wanaangaliana, mfalme anamvuta binti. Kumekucha. Anamshika malkia usoni, anamwambia kwamba najua kwa sababu huwezi kuupata moyo wangu, at least unataka uwe mama wa mfalme anayefuata. Malkia anamwangalia tu mtaalamu, anasubiria nini? Mtaalamu anasema sawa, kwa ajili ya malkia nitazitoa nguo zangu mara moja tu. Sasa hapa inakuwaje? Nini kinafuata? Maana huu ndio mwisho wa episode ya 18, tumefika tamati. Na ili kufahamu nini kinafuata, tukutane tena katika episode ya 19. Katika hii hapa sina la ziada, niseme tu see you on the next one.